Mwanaume anaendeshaje vipindi vya umbea, kusasambua, sijui na mambo yoyote machafu yanayofanana na hayo, na anajisifia mimi ni mbea maarufu? Tanzania tusifumbe macho wala masikio wala tusizibe akili zetu. Ni nani mzazi mwenye ujasiri wa kuzaa mtoto wake na kusema nimezaa mbea wa taifa, nimezaa mbea wa jiji? Nani anaweza akasema nimezaa mbea atakaye kwenda mbele na kufanya vipindi vya umbea kwenye media? Tunalea ushoga, maana hawa vijana wanaangaliwa na watoto, wanaangaliwa na wanafunzi, wanaangaliwa na wanavyuo, wanaangaliwa na watu waliokata tamaa, wanaangaliwa na watu ambao bado wanatafuta identity zao ni wakina nani. Akimwangalia yeye ni mbea, anaongea kama mwanamke, anaishi kama mwanamke, anatembea kama mwanamke, anavaa uhusika wa kike, na tukawaweka kwenye media. Media ina nguvu ya kubadilisha ufahamu, fikra, mawazo na mtazamo wa mtu. Akiwekwa pale anatubadilishia vijana waliolijali ambao ndio kwanza wanajitafuta na hatimaye kuangukia kwenye wimbi hili. Ndio maana sasa hivi ushoga umekuwa maarufu sana, kwa sababu imekuwa ni fashion. Yaani mtu akiwa shoga anakuwa maarufu, anakuwa anatembea na celebrities, anaitwa kwenye media houses baadhi na kwenda kupewa platform pale ili afanye uchafu wake unaochafua akili na ubongo wa vijana na mabinti, na baadaye wanakwenda kuamua wanayotaka. Tuwaondoe kwenye media houses, wasiwepo kwenye microphone, wala wasiwe nyuma ya kamera wala mbele ya kamera, ili wasiharibu kizazi. Mwanamke asivae uhusika wa mwanaume kwenye chombo cha habari ili kuvutia wasikilizaji na watazamaji, wala mwanamume asivae uhusika wa mwanamke ili avutie watazamaji ama wasikilizaji wa vipindi vyao. Hiyo itatuletea janga kubwa zaidi kama ambalo tayari tunapitia sasa hivi. Ushoga uko kila mahali na vijana wameharibika.